Mwaka 2012 akiwa kama director mchanga anayechipukia kwenye game, Nisher alilazimisha macho yetu kutazama runinga ili kushuhudia video mpya ya Joh Makini Sijutii ambaye aliifanya yeye. Maswali yakawa ni mengi juu ya ubora wa video ile, ila maswali mengi zaidi alitaka kujua ni nani aliyotengeneza video hiyo. Ndipo jina la Nisher lilipochomoza na watu kuelewa jamani wa Arusha na kazi zake anizifanyia A-Town. Baada ya majibu hayo, haikuwa ajabu kuona baadhi ya wasanii wakifunga safari kutoka Dar es Salaam hadi Arusha kufanya video kwa Nisher. Kama unabisha kamuulize Ben Pol alipoifanyia video ya wimbo wake Wajikubali. Siku zilivyozidi kwenda, jina la Nisher likazidi kukua. Yaani ilikuwa ni kazi juu ya kazi kama anavyoeleza Darassa kwenye wimbo wake wa muziki. Hii ilikuwa ni zaidi ya bumper to bumper, jamani twende taratibu. Unakumbuka video kama Nje ya Boksi ya Weusi, Mama Yeyo ya G Nako, Ex ya Joh Makini, Unanichora ya Ben Pol, Kijukuu ya Young De, 13 ya Young Killer, Bongo Hip Hop ya Fid Q, Press Play ya DJ Choka, Dole ya Mabeste na nyinginezo kibao, zote zilitoka kwake. Ukali wa video hizo bado hautoshi kuelezea uwezo wa Nisher kwenye game ulikuwa kiwango gani. Chukua na hii. Mwaka 2014 alishinda tuzo kwenye tuzo za watu akiwa kama mwongozaji wa video anayependwa. Ndivyo tunavyoweza kumzungumzia Nisher kwa ufupi. Kabla ya kufika mbali, bila shaka unajiuliza kwa nini leo Nisher? Imenilazimu kumkumbuka Nisher kwa sasa. Narudia tena, imenilazimu kufanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Mosi, wiki iliyopita mkali wa hip hop Joh Makini alikaririwa akisema ataendelea kushuti video za ngoma zake nje ya nchi kutokana na fuata ubora, huku akiwataka madirekta wa ndani kubadilika. Kauli hii inaonyesha kuwa industry ya video Bongo bado ipo chini na itachukua muda kukua, kwa sababu wasanii wote walio mainstream wanakimbilia kushuti video nje ya nchi. Sababu ya pili kumkumbuka Nisher ni kwamba tangu kuanza kwa mwaka huu ametoa video moja tu ambayo ni ya Edo Boy aliyomshirikisha Billnass. Uzuri ni kwamba bado ubora na ubunifu wa kazi zake upo pale pale. Kama umefanikiwa kuitazama video ya Edo Boy utakubaliana na mimi kwa asilimia kubwa. Pongezi za kutosha kwako Nisher. Ili nieleweke zaidi, naomba nianzie hapa. Wakati Nisher anakaribia nusu mwaka akiwa na video moja mkononi, aliyekuwa mshindani wake mkubwa Hanscana ameshatoa video zaidi ya 13 tangu kuanza kwa mwaka huu. Hanscana ameshatoa video kama Phone ya Ben Pol, Hola ya Christian Bella, Sugar ya Mimi Mars, Kijuso ya Queen Darleen, Kibabe ya Professor Jay, Shauri Yako ya Eddy Kenzo, Down ya Quick Rocka, Ila ya Fobi, Umenikamata ya Jux, Happy Birthday ya Harmonize, Asararo ya Darassa, Up in the Air ya Rosary na nyinginezo kibao. Bila uoga naweza kusema Hanscana amelishika soko la ndani kwa sasa. Ni jambo zuri ambalo linastahili pongezi. Tangu kuanza kwake ameendelea kushikilia mafanikio yake. Weka nukta hapo kwa sasa. Nisher alifanikiwa sana kuleta ushindani mkubwa katika uongozaji wa video nchini. Kwa kipindi kifupi alichokuwepo kwenye game, ilifika wakati watu walianza kumlinganisha na director mkongwe Adam Juma ambaye alileta mapinduzi makubwa katika utengenezaji wa video za muziki nchini. Nisher alidumu kwenye game kwa kipindi kifupi, lakini mchango wake mkubwa bado unaonekana. Alikuwa ni mwenye kujituma, mwenye vifaa vya kutosha na mbunifu. Kiufupi si mtu wa mchezo mchezo. Leo hii yupo kimya, anajaribu kurudi kwenye game ambapo mapambano yamepamba moto. Amekuwa akijaribu kurudi lakini amekuwa akikwamishwa na baadhi ya mambo. Huenda ugonjwa unaomkwamisha Nisher kurejea ni kama ule anaokumbana nao Alikiba anapopambana kuirejesha nafasi yake katika Bongo Fleva, mwenyewe anaita ufalme. Nisher kuna kipindi alipumzika kufanya kazi kwa kuchukua mapumziko nje ya nchi. Pia alibainisha alifanya hivyo ili kupata muda wa kuwa karibu na mchumba wake. Unajua alipotaka kurejea nini alikumbana nacho? Chukua huu mfano. Alikiba alipoamua kupumzika kufanya muziki kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili, aliporejea alikuta Diamond ameshasimamisha ufalme wake. Hivyo kazi ikawa ni kubwa mara mbili. Mosi, kurejesha muziki wake ambao ulikuwa hujasikika kwa muda. Pili, kupambana na utawala aliyoukuta. Alikiba amefanikiwa kurejesha muziki wake, ila itamchukua muda kuondoa utawala ambao ameukuta. Utawala ambao kipindi anaamua kupumzika kufanya muziki haukuwepo. Hii ndiyo hali anayokumbana nayo Nisher anapotaka kurejea. Wakina Hanscana, Halfan, Pablo na wengineo wameshasimamisha utawala wao, hivyo kazi ya kurejea ni kubwa, si kitoto. Twende mbele twende nyuma, vyovyote itavyokuwa, bado mchango wa Nisher unahitajika kwenye game. Lakini kama ni hivyo, mbona hapati nafasi? Sababu ni hizi. Kwanza, biashara na weusi kuanguka. Katika wimbo wa Nako Tunako Soldiers ya Watu Wezi, kuna mstari Old Eyes anasema aliyetupandisha ndiye atakayetushusha. Kama nilivyotangulia kueleza kuwa tulimfahamu Nisher kupitia Joh Makini, Pia umaarufu wake kwa asilimia fulani uliochochewa na video alizokuwa anafanya na Weusi. Weusi walipoanza kufanya video nje ya nchi, biashara na Nisher kwa kiasi fulani ilishuka, kitu kilichoanza kuondoa ushawishi wa kikazi aliokuwa nao kwenye game. Kilichoashiria anguko kubwa la kibiashara kati yao ni utata uliojitokeza katika video ya Arosto ambayo mwanzoni alifanya Nisher, lakini baadaye G Nako akaja kuirudia kwa Hanscana. Tunaweza kusema Weusi wamekinai huduma kutoka kwa Nisher. Kama nitakuwa nimekosea, nafasi ya kurekebishwa ipo wazi. Kwa mujibu wa Nisher, video ya Arosto pamoja na nyinginezo tatu zilikuwa katika mpango wa kumrudisha kwenye game, lakini hilo alikufanikiwa, kitu ambacho naamini kimemnyima hata nguvu ya kuendelea kwa kasi aliyokuwa nayo hapo mwanzo. Kabla ya ujio huu wa sasa, niliwahi kufikiri kuwa Nisher ameamua kuachana na utengenezaji wa video za Bongo Fleva baada ya kuona vipande vya movie aloipa jina la Alex katika mtandao. Lakini sivyo, bado jamaa anaiona nafasi yake katika game. Sababu ya pili kumkumbuka Nisher, maneno nje ya kazi. Sote tunafahamu tabia yake, si mtu wa kuficha hisia zake. Kama kitu anakijua atakwambia anakijua, kama kitu anacho atakwambia anacho, wala hatokudanganya. Falsafa zake, kama kitu ni cheupe atakueleza uhalisia wake, hawezi kukuambia ni rangi ya maziwa. Ndivyo alivyokuwa Nisher, na watu wenye tabia hii mara nyingi ni watu wachache wanaweza kuwaelewa. Nisher alikuwa haoni haya kukueleza kuwa kiasi cha fedha ulichonacho hatoweza kufanya kazi yako kwa sababu familia yake inajimudu kiuchumi. Jambo hili lilifanya wengi kuamini kuwa jamaa anaringa. Kiufupi, Nisher ni mtu wa kunyoosha maneno, ndio maana kuogopa kutamka hadharani kuwa G Nako amemuingizia hasara shilingi milioni 3 kwenye video ya Arosto. Kuna kipindi producer Samtimba kutoka Arusha alilalamika kuwa Nisher anamletea dharau katika kazi. Samtimba alienda mbali zaidi kwa kudai Nisher alikataa kufanya video ya wasanii waliorekodi studio kwake kwa madai audio ni mbovu. Unakumbuka kipindi walikuwa wanavutana na BOB kuhusiana na masuala ya kazi? Stori za chini ya carpet zikadai kuwa jamaa alikataa kufanya video ya kundi hilo la hip hop ili kulinda utawala wa weusi katika game wa kutoa video kali. Kiufupi, hayo ndio alikuwa maisha ya Nisher kwenye game. Purukushani kama hizi na zile nilizotangulia kuzieleza huenda zilichangia kumpoteza Nisher kwenye game. Sasa hapa sijaelewa anayepaswa kulaumiwa ni nani? Ni Nisher mwenyewe au watu wa karibu waliokuwa akifanya nao kazi? Endapo akifanikiwa kuruka vizingiti hivi viwili, ninaamini Nisher atarejea vizuri zaidi na kushika soko upya kama ilivyokuwa hapo awali. Anachopaswa kufanya Nisher kwa sasa. Binafsi bado naamini katika uwezo wa Nisher na nafasi yake katika game ipo pale pale. Ni kitendo cha yeye kujipanga na kutafuta nafasi ya kufanya kazi na wasanii ambao wapo mainstream kwa sasa kama alivyoanza. Licha ya kuwa wasanii wa aina hii kwa sasa wanakimbilia kufanya video zao nje ya nchi, ila kuna uwezekano wa yeye kuongozana nao na kwenda kufanya kazi huko. Bila hivyo ni vigumu kurejea kwa kasi ile. Hanscana alisafiri hadi Kenya na Christian Bella kufanya video ya Ola. Hii ni ishara kuwa jamaa anahitaji kukua zaidi. Unaweza kudharau hatua hii, lakini kipindi cha nyuma wasanii wengi wa Bongo Fleva walikuwa wanakimbilia Kenya kufanya video na Ogopa DJs, lakini hawakuwa na akili hiyo. Ommy Dimpoz, Rich Mavoko, Madee, Chege na Temba kwa nyakati tofauti walisafiri na Adam Juma hadi Afrika Kusini kufanya video. Utamaduni huu ungeendelezwa, ungesaidia madirekta wetu kuwepo kwenye game kwa kipindi kirefu na kujulikana mbali zaidi. Nisher akitaka kurejea atafute nafasi ya kwenda kufanya video nje ya nchi. Kazi za ndani asizipe nafasi sana. Endapo akifanikiwa nje ni rahisi kuliteka soko la ndani upya. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Bongo5 Makala. Jina langu ni Peter Caro.